Definitely nadhani watoto wa kishua watakuwa wanasubiria mali kutoka kwa wazazi wao. Yeah, hiyo iko wazi bwana. Kwenye nchi za Kitanzania, Kiafrika hivi ni vitu ambavyo tumeshavizoea. Ukiwa na pesa, wazazi wako na pesa, familia na pesa, basi hauhangaiki sana kwenye michongo yako. Yaani kupata ajira inakuwa ni rahisi sana. Lakini imekuwa ni tofauti kwa moja ya mastaa nguli wa filamu duniani maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Jackie Chan ama Jackie Chan kama watu wengi wa Kiswahili tunavyomuita. Imekuwa ni tofauti kwake kwa sababu yeye hana mpango wa kumwachia mwanae ambaye anaitwa JC Chan hata shilingi 100. Yaani pindi tu Jackie Chan atapofariki, basi mwanae hana urithi hata kidogo kwenye mali za Jackie Chan. Ukitegemea pia huyu jamani mtu ambaye ana pesa nyingi sana. Ameanza career ya uigizaji kwa muda mrefu na career imekuwa ni mafanikio sana kwenye maisha yake kwa sababu ameshachukua tuzo nyingi, lakini pia amekuwa na kumbukumbu kwa watu wengi sana. Kwenye udogo wetu tumekuwa tukimwangalia sana mshikaji, yani mpaka sasa hivi ni mtu ambaye kwenye wale mastaa wako ambao ukiwaambia unamfahamu star gani kwa haraka haraka, nadhani Jackie Chan, Bruce Lee, wakina hao watu utakuwa unawataja sana. So Jackie Chan kwenye moja kati ya mahojiano yake alishawahi kusema kwamba aliweka wazi kuwa sitapanga kumwachia mtoto wangu hata shilingi 100, na mpaka yeye ameshajitabilia kwamba natamani kutengeneza zaidi ya dola milioni 400 kama msaada kwa wenye uhitaji na sio kwa mtoto wangu, kwani naamini kama ana uwezo wa kujitegemea ama kujitengenezea pesa, anaweza kujitengenezea pesa kwa sasa hivi mimi nipo hai na kunitumia mimi pia kama baba yake. Lakini kama hana akili ya kutengeneza pesa, hata nikimwachia hizo pesa zaidi ya dola milioni 400 hataweza kuzifanyia kitu chochote. Kwa hiyo sina mpango wa kumwachia urithi wa hata shilingi 100. As long as mimi niliweza kutafuta pesa zangu nikiwa kijana, na yeye anaweza kutafuta pesa zake akiwa kijana kwa akili, na yeye pia amepata bahati ya kuweza kuzaliwa kwenye familia ya mtu star, so anaweza akatengeneza pesa zake kupitia jina la baba yake pia. Kwa hiyo hana mpango wa kumwachia hata shilingi 100. Na mzee wako hivi inakuwaje? Mzee wako anakuchana kabisa, anakuambia mimi mzee usitegemee kupata kitu kutoka kwangu, kwa hiyo wewe tafuta tu mtonyo wako mwenyewe. Hii inakaaje kwa upande wako? Kiafrika Afrika nadhani hata huyu mzee watu wangeshakuwa wamemuua. Maana Watanzania sio watu wazuri kabisa. Hebu niambie wewe hapo kwenye familia yako, je, unategemea urithi kutoka kwa mali za wazee wako, yani baba na mama yako, ama na wewe pia una ile hali ya kusema kwamba mimi sihitaji mali ya wazee, inabidi mimi mwenyewe nipambane nitafute pesa zangu, kwa sababu unajua kila kitu chako pia inakuwa ni vizuri zaidi. Mali za kuachiwa by the way zinakuwa na migogoro, tulishashuhudia sana katika jamii zetu za Kiafrika. Kunakuwa na malumbano, kaka anataka, mjomba anataka, shangazi anataka. Wanatokeaga wale watoto ambao uwaga hawafahamiki kwamba bwana mimi huyu ni mzee wangu. Kwa hiyo Jackie Chan hana mpango kumwachia mtoto wake pesa yoyote. Niambie wewe hapa, ingekuwa wewe ungefanyaje? Ungekaa na mzee wako mshauri kwamba mzee, mimi nahitaji hizi pesa, ama inakuwa vipi? Mimi naitwa Lesike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time.